Ndugu mtazamaji wa chaneli hapa Jebison Paul TV, karibu leo, na leo tutakuwa na mada nzuri sana ambayo leo naenda kuonyesha tajiri mkubwa sana hapa Tanzania, ila hajulikani. Hajulikani kwa sababu gani? Kwa sababu vitu anavyovifanya inaonekana sometime vinakuwa, sijui nisemeje, sitaki niseme vibaya kwa sababu sije nikafungwa mimi. Okay, karibu leo katika kipindi hiki hapa. So subscribe na kushare hapo na comment. Na huyu ndio bosi mwenyewe ambaye nilikuwa nikimuongelea. Sasa hapa tunakwenda kwenye interview fupi ambayo nitamuuliza maswali hapa na pale na atakuwa akinijibu. Ndio mheshimiwa.
Safi safi.
Heshima yako mheshimiwa. Nasikia hapa Tanzania kwamba wewe ni bosi mkubwa, lakini inaonekana kuwa hawakufahamu watu kabisa, yani hawajui, yani hawakujui, yani hawajui kama wewe ni bosi. Lakini kama sisi wafuatiliaji wa chaneli hapa Jebison Paul TV tumelichunguza hii, tumelifanyia uchunguzi sana kiasi kwamba tumeona tumpate bosi. Yaani kusema kweli Tanzania nzima huyu ndio bosi wa kwanza. Wa kwanza kabisa. So naenda kumuuliza maswali na utaelewa kwa nini hatambi au hajulikani. Ndio mheshimiwa. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Vyandonga aka Masembe.
Ndio. Ndio mheshimiwa. Hivi kwa nini haujulikani hapa Tanzania?
Kujulikana mimi ninashangaa kwanza kuniambia sijulikani. Yaani sijulikani kivipi?
Ndio. Kwa sababu gani? Tumezoea mabosi wengi hapa Tanzania wanakuta wanamiliki viwanda, wanamiliki magari mengi, wanamiliki vitu vingi sana. Nimekuwa nikizungukia hapo nyumbani kwako, nikipita nikitafuta hata lingi la baskeli sijaona, hata spoko ya nini ya gorogojo sijaona. Je, ni kwa nini haumiliki hata gari? Hebu eleza jamii kwamba kwa nini hata gari hauna.
Kitu cha kwanza kabisa,
Sasa ndugu mtazamaji, naomba sasa ajieleze mwenyewe kwa nini hamiliki hata gari. Kwa sababu gari ndio kila kitu. Huyu hapa tumekuwa tukipitana tunagongana naye kwenye mabodaboda, mabajaji, lakini ni bosi mkubwa sana na watu hawajui sana. Hawajui. Sasa naomba ajieleze mwenyewe kwamba kwa nini hana hata gari.
kitu kikubwa kwanza kabisa nitoe shukrani kwa TV ya Jebison Paul kwamba hela nilizonazo mimi ni za kwangu mwenyewe, sio za mtu mwingine. Kwa hiyo kitu cha kwanza sipendi kujulikana kwamba mimi ninazo, umeona, kwa sababu ni zangu. Lakini kitu cha pili, nikirudi kwenye hiyo nani yako, umeniambia kwamba mimi ni tajiri mkubwa lakini sina gari.
Ndio mheshimiwa.
Hicho kitu mimi sipendi matairi meusi. Kwa sababu gari zingekuwa zina matairi meupe, mimi bana ningekuwa nazo zaidi hata 1500. Ila kwa kuwa zina matairi meusi, yani sipendi kabisa kitu chochote chenye matairi meusi.
Kata.
Like na comment.